Susan Kolimba atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Salome Makamba ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ya mswada ya sheria mbalimbali ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niseme tu kwa ujumla kwamba mambo mengi ambayo nilitaka kuyakazia na kuyasemea, baadhi ya wajumbe wa kamati yetu wameyazungumzia na baadhi ya wabunge ambao wamechangia kabla ya mimi wameyasema. Ninachotaka kusema tu ni kuweza kusisitiza kwa yale ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba yanajirudia na hata wakati tunapokea maoni ya wadau mbalimbali yalikuwa yanajirudia. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza ni lile linalohusu kuhusu wigo, kuweka wigo wa mashirika yatakayoruhusiwa kusajiliwa katika mashirika ya NGO, na kwamba marekebisho yaliyoletwa ni yanaweka utaratibu mzuri wa kuweza kusimamia jambo hilo na kuhakikisha kwamba kila shirika lisimamiwe na sheria husika. Na mimi nasema kwamba marekebisho haya ni marekebisho sahihi, marekebisho ya kujenga nchi, marekebisho ambayo yanaleta uwazi ambao unaweza ukasaidia wale ambao wanasimamia mashirika haya ya NGO kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa sababu sisi wote ni waelewa, waheshimiwa wabunge, kwamba unakuta kwamba hizi taasisi au mashirika haya ya kijamii ambayo sio ya kiserikali yalikuwa yanasajiliwa kwa kutumia sheria za aina tofauti tofauti, sheria kama tatu. Na serikali inapokuwa imeleta marekebisho haya sasa hivi na kutaka kwamba kila shirika lisajiliwe kwa sheria husika, mimi naona kwamba marekebisho haya ni sahihi na yamekuja kwa wakati husika. Lakini lingine ni lile ambalo linalompa msajili mamlaka ya kuweza kufanya uratibu na kuhakikisha kwamba mashirika haya yanatoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli wanazozifanya katika mashirika yao ya kijamii. Na wanapoleta taarifa, maanake ni kwamba wale wanaowasimamia kwa maana ya msajili anaweza kujua kwamba zile shughuli ambazo wao wamesajiliwa nazo zinatekelezwa kama walivyoelezwa. Lakini kwa namna ilivyo sasa hivi ilikuwa sio rahisi kwa sababu yanasajiliwa kwa sheria tofauti tofauti. Pale msajili anapotaka kujua labda NGO hii inafanya nini, unakuta kwamba pengine imesajiliwa kwenye sheria nyingine tofauti. Mimi nafikiri kwamba marekebisho haya yamekuja mahali sahihi. Lakini lingine nilikuwa nataka kusema tu kwamba kuna hofu ambayo imejengwa katika jamii na kwenye mitandao, na baadhi ya wadau wamejaribu kupotosha umma ya kusema kwamba sheria zilizoletwa za marekebisho haya ya namba 3 ya mwaka 2019 yatasababisha kufutwa kwa madhehebu mbalimbali ya kidini yakiwemo madhehebu ya Kikristo na ya Kiislamu na mengineyo. Lakini sisi kama kamati ilivyosema kwenye taarifa yake, tunataka tuhakikishie kwamba katika kupitia mswada uletwa mbele yetu tumeona wazi kabisa kwamba nia sio hiyo, madhehebu haya yataendelea kuwepo na hata madhehebu ya dini mbalimbali yataendelea kuwepo kwa sababu mswada ulioletwa mbele yetu sio wa kufuta madhehebu haya ya kidini. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema pia hilo. Lakini lingine ni lile swala la kuhusu takwimu. Imezungumzwa hapa na kambi rasmi ya upinzani na baadhi ya wabunge wamechangia. Lakini pale mnaposema kwamba lazima tuweke sawa, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye kamati, tuseme kwamba serikali imekuwa ni sikivu. Huu mswada wa takwimu haujaletwa tu kwa sababu ya World Bank. Manake tunaposema kwamba tunatengeneza sheria yoyote katika nchi hii au nchi nyingine yoyote, ni sheria ambayo lazima iwe inadili na masuala ya wadau husika. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha kati ya wadau wa maendeleo au wadau wengine wote, hata wananchi. Mimi nadhani kwamba sheria hii ya takwimu inagusa sio tu kwenye masuala ya wadau wa kimataifa, lakini hata wadau wa ndani ya nchi. Kwa sababu hata serikali yenyewe pia imekuwa tiifu. Wakati tukiwa kwenye kamati yetu ya Katiba na Sheria tuliishauri na yenyewe imerudi na marekebisho mnayaona. Sasa hivi wameweza kuweka tofauti kati ya statistic na survey.
Takwimu za statistics pamoja na survey, lakini vile vile wametenganisha kati ya statistics ambazo zinatengenezwa na nchi na zile za international kwa maana ya kuangalia guidelines na sheria husika. Kwa hiyo sisi tuwapongeze sana kwa jambo kama hilo. Lakini lingine ni lile tunalotaka sisi kama kamati tulikuwa tumeiomba serikali kwamba ihakikishe kwamba waziri mwenye dhamana aweke kipengele ambacho kinaweza kutengeneza guideline au mwongozo ambao utasaidia uratibu wa kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu ya mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Hilo tunalisisitiza sana. Lakini lingine mimi nina support pamoja na kama tulivyokuwa tumekubaliana katika kamati kwamba 5% ilipwe kama iwe ni ya mtu ambaye anafanya makosa ilipwe ikatwe kama 5%, kwa sababu tulielezwa na serikali ndani ya kamati kwamba huwezi ukasema kwamba labda 1% kwa sababu makosa haya yaliyotajwa ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na kamati na support kamati, lakini pia na serikali, ile 5% walioweka nadhani iko sahihi. Lakini lingine ni ushauri ambao ulitolewa kwenye kamati ya kuiomba serikali kuweza kuinclude lile swala la resale kwenye mambo ya Neighboring Rights Act kwamba wasanii wanapotengeneza kazi zao za sanaa zinapokuwa zinakuja kuuzwa tena waweze kupata kufaidika nazo, kwa sababu sasa hivi hawafaidiki nazo. Kwa hiyo mimi hiyo naisupport. Lakini lingine kwenye hotuba ya kwenye lingine ni lile la kuweka ukomo wa usajili wa leseni za mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Mimi naona kwamba liko sahihi, na hata katika kamati wakati tulikuwa tunaulizana kwamba je, hii imeweza kufanyika katika miji nani nchi nyingine, wenzetu wanafanyaje? Unaonekana kwamba Tanzania sisi tunasema kwamba haya mashirika yasiyo ya kiserikali yanapokuwa yanasajiliwa yanakuwa yamepewa miaka 10 kuweza kuja tena kujisajili tena upya. Lakini katika nchi nyingine unakuta kwamba muda huo ni mfupi zaidi. Kwa hiyo serikali ilipoweka ukomo wa miaka 10, mimi nafikiri kwamba iko reasonable na sidhani kama kuna mtu anaweza akapinga hilo. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba kambi rasmi ya upinzani inasema kwamba serikali ilipoleta mabadiliko haya ya marekebisho ya sheria mbalimbali ni kama inaleta uonevu. Mimi niseme kwamba sio uonevu, kwa sababu yote yaliyosemwa yanafuata kanuni na sheria, na tumepewa nafasi sisi kama wadau na watunga sheria kujadili na kutoa mapendekezo yetu, na mapendekezo yale ambayo tuliona kwamba hayako sahihi sisi kama kamati yamechukuliwa na serikali, na kwa namna ya kipekee niipongeze sana serikali na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kufanya kazi nzuri. Asante sana, nashukuru.